Yeah, tumerudi tena kwa wale wenyeji na kwa wale wageni ningependa kuambia hii ni sehemu ambayo usingependa kukosa wewe kama mgeni. Hakikisha umeshafanya kusubscribe ili kuweza kujipatia maujuzi kama haya kila siku pamoja na vitu vinginevyo ambavyo tutakuwa tukivizungumzia mara kwa mara kwenye page yetu hii. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukajipatia ujuzi na kuhusiana na iPhone na Android. Pia tutaenda mpaka kwenye upande wa hardware kama Mungu akijalia, subscribers wakiongezeka ndivyo tutakavyokuwa tukizidi kuongeza ujuzi na vitu kama hivyo. Okay, basi moja kwa moja let's jump to the topic. Kwa siku ya leo tutakuwa tukizungumzia namna gani unaweza ukaficha picha zako kutoka kwenye Photos app na kuzifanya zisionekane kabisa, mtu atakapofungua kwenye Photos app yako asiweze kuziona, pia asijue na ni sehemu gani umezificha, na utazificha kwa kuziweka password pamoja na ulinzi wa FaceTime au I mean Face ID au fingerprint. Kawaida kabisa unaweza ukaficha picha hizo kwa kuclick picha unayotaka kuificha, kisha una click share, alafu unaenda sehemu imeandikwa hide. Ukiziweka hapa kwenye hide zitadisappear, hide photo zitadisappear kwenye sehemu ya recents, kwenye album hii ya recents, lakini zitakuwepo somewhere huku, huwa zinajificha hapa kwenye hidden. Lakini sasa hii sio security nzuri, kwa sababu ukiklik kwenye hidden pia mtu unaweza ukaona kama ilivyo hapa. Kwa hiyo inakuwa sio sehemu salama kwa ajili ya kuficha picha yako. Umeona? Sasa nitaenda kuwafundisha namna gani unaweza ukaificha isionekane kwenye hidden, isionekane kwenye gallery, lakini itaonekana kwenye hiyo app moja tu ambayo tutaenda kuidownload na kuiweka ili kuhakikisha hamna mtu mwingine anaweza akaiona. Pia ni app ya asili. Haya, let's go. Kwanza kabisa inabidi tu download hiyo application yetu. Tutaenda kwenye App Store, search. Hii app inaitwa Calculator. Andika calculator. Calculator imeshatumalizia pale. Calculator hashtag. Tukiandika calculator hashtag haitatokea. Kwa hiyo tuandike calculator hashtag hide photo. Yeah. Si hii, ni hii hapa. Yenyewe ina theme ya kijani hapa pembeni. Pia as you see icon yake ni tofauti kidogo na hii hapa ya juu. Yeah, ina tofauti kidogo lakini ni tofauti. Yeah, so utachukua hii hapa pia kuigundua kirahisi na theme ya kijani hapa. So utaenda kuidownload hii application yetu. Get. I'm going to type my password then install, sign in. After some time our application will be downloaded, so let's wait for a few seconds. Yeah, huku na kuzungu. Yeah, application yetu imeshamaliza kudownload. Sasa tutaenda kuifungua kwa ajili ya kukuelekeza namna gani unaweza ukaitumia hii application. Okay, let's go. Fungua application yetu, una allow, una allow tena. Hizi ni tutorial tutazihitaji. Tutaenda ku start. Hapa ni sehemu muhimu ya kuchagua. Kwa hiyo unaweza ukachagua unataka kuweka lock ya namna gani. Kwa hiyo unaweza ukachukua ya calculator, unaweza ukachukua Touch ID ambayo unaweza ukatumia pia kama Face ID kama hauna Touch ID simu yako. Kuna hii ya pin, kuna hii ya pattern na password. Ya, mimi ningependelea hii calculator kwa sababu ina advantage kama zifuatazo. Nitaenda click OK. Naandika password unazotaka kuandika, labda mimi nitaenda kutumia 0 mara 4, 1 2 3 4. Alafu na click asilimia ili kuconfirm. Ataenda kuconfirm password yetu 1 2 3 4. Tuta click tena asilimia. Yeah, tumeshaingia. Hapa itabidi uingize email yako ambayo itakuwa kama backup, kama in case umesahau password itakutumia password nyingine kwenye email yako. So inatakiwa uweke email yako hapa. Mara baada ya kuingiza email yako, sasa unaweza ukaadd picha zako kwenye gallery yako. Kama unavyoweza kuona hapa, unaweza ku click photos. Kuna folders ambazo wamesha kutengenezea hapa, ziko kama 4.
Pia unaweza uka create folder unayotaka wewe kwa kuandika jina lako au kitu unachotaka kufanya, kama hapa. Ya hapa kwenye kiplasi unaweza uka create folder na kuandika jina kisha ikataa pia hapa. Anyway, tuendelee hapa kwenye private photos, tutaenda ku click plus kwa ajili ya kuadd picha. Unaweza ukachagua take picture, unaweza ukachagua choose from gallery, unaweza uka import from browser, lakini anyway tuachane nayo, tunaenda kutumia hii ya random way ambayo tunaitumia mara kwa mara. Hizi ndio picha ambazo zipo kwenye gallery yetu. Sasa tutaenda kuzichagua, labda nitaweka mbili, afu hii moja nitaiacha, afu nita click choose photos hapa. Itakuuliza, je, unataka kufuta zilizozichagua zifute kwenye gallery yako au unataka kuziacha? Kwa hiyo mimi nitachagua kwenye kudelete ili zisionekane tena kule mtu akifungua. Na delete hapa. Ya, huku zitakupo zimeingia lakini kule zimetoka. So tarudi nyuma, unaona picha zetu zimeshaingia. Baada ya kuhamisha picha zetu na kuziweka kwenye ile app, na tunaenda kuangalia kama je bado zipo. Tutaenda kwenye photos hapa, kama unavyoweza kuona imebakia ile picha moja ambayo tukuichagua. Pia mara nyingine huwa zinatokea hapa kwenye recent deleted. Pia usije ukasahau kufuta picha zako kama zimebakia kwa recent deleted kwa ajili ya kuhakikisha hamna kabisa picha ambazo zimebakia. Okay, moja kwa moja twende kwenye app yetu tuone je mtu akifungua hii app inamletea option gani ili asije akafungua afu akazikuta picha zetu. Anyway, tukiklik hapa kama unavyoweza ona inakuwa calculator kabisa ambayo unaweza ukafanya hesabu zako. As you see, yeah, mtu hawezi akajua kama hii ni application ambayo inaficha picha. Kwa hiyo inakuwa ni kama calculator kabisa, mtu anaweza akatumia akajua ni calculator, alafu kumbe behind the scene huko kuna vitu ambavyo vimevifichwa. Sasa tukitaka kufungua tunaandika password yetu. Password yetu ilikuwa ni 0000. As you see, we are in now. Kwa hiyo hapa unaweza ukaangalia picha zako, vitu vyako ambavyo umevificha ukavitumia fresh kabisa. Don't stop there, hatujamaliza. Ngoja tuendelee kwenye upande wa settings. Hapa kuna vitu ambavyo vya muhimu pia unaweza ukaviongeza kwa ajili ya kuongeza security zaidi. Kwa mfano hapo kwenye panic switch unaweza ukaweka flick on, au pia unaweza ukaongezea hizi shake face down, nini hizi ni kwa ajili ya kuongeza usalama zaidi. Na pia hapo unaweza ukachagua Safari au App Store. Hii inakusaidiaje basi? Hii inakusaidia ni kama mfano umekaa zako sehemu unakula vitu vyako, umepoa zako unakula vitu vyako baridi. Mtu ghafla akatokea ambaye unamuogopa, utaki aone vitu unavyovifanya au vitu ulivyovificha, unaweza ukaishake simu yako ghafla na ikahamisha page na kwenda kwenye page ambayo utaichagua kama ni Safari au ni App Store. Let's try this. Hii tunaweka flick on, twende nyuma, twende nyuma. Yeah. Fikiria kama ndo hapo unakula zako vitu vyako baridi. Umefungua picha yako hapo unaichora kwa taratibu, mtu ametokea hapo ghafla, unaweza ukafanya tu papa, ghafla simu imeshahama kabisa, imeenda kwenye sehemu nyingine huko ambapo ni App Store. Kwa hiyo mtu akiangalia simu yako ataona kama ulikuwa una peruzi kwenye App Store. Pia hata akitaka kufungua hii application aangalie, atakuta ni calculator ya kawaida, umeona? Pia unaweza ukaongeza vitu vingine. Kwa mfano utaki kujua ajue kama hii ni calculator, unaweza kwenye settings pia hapa hapa unaweka, una click hapa kwenye weka turn on, afu hii utaiclick mara moja mbili, na click okay, tayari umeshai activate. So hii inakusaidiaje? Hii na kwa mfano mtu amefungua hii application kwa bahati mbaya au kwa makusudi kabisa, anataka kujua ni kitu gani hiki, akifungua hiki atapata hii error message. Umeona kwamba hii application ina matatizo, haiwezi kafunguka. Click okay, inarudi pale pale. Kwa akifungua tena inarudi pale pale. Sasa ili wewe uweze kufungua hii una double click pap mara mbili, afu na click okay, inarudi kwenye sehemu yake ya kufungua. Click password zako, you're good to go. Yeah, that's perfect application. Suggest mpaka hapo basi mimi sina deni tena na wewe.
Oh my god, look at these guys. They're just leaving without subscribing. Are you sure you want to miss videos like this? No, you don't.